Kwa sababu tulikuwa tunakosea jinsi ambavyo linatamkwa lile neno lenyewe.
Okay, tukiachana na Jide, nyinyi vipi mtaenzi mziki wenu kwa kufanya anniversary yoyote?
Mungu akijalia, yote ni mambo ya muda, na muda ukiwa sahihi vitafanyika, kwa sababu kama jambo linalofanyika hapa ni jambo kubwa. Natamani mimi siku moja nifanye kitu kama hiki, na I wish my friend also was here. Ndio vile, yes.
Natoka Arusha naingia Bongo, wasanii watatu, Juma Nature, Inspector na mwanadada pekee Lady JayDee.
Ndio.
Kwa nini alikuwa Jide pekee kwenye albamu yenu?
Unajua sisi tulikuja na muziki au staili tofauti ya muziki, na wote tulikuwa tunafanya Bongo Flava, jumlisha wote hao umewataja, lakini ule utofauti pia uliwafanya hata wao watamani pia kuwepo kwenye kazi zetu zile, na ndio maana ilikuwa rahisi kupata support. Ukiangalia hata wakati tunapata nafasi, Juma Nature ndio alianza kutushika mkono, ni hao hao ambao ndio wamekuja kufanya na sisi kwenye kazi yetu. So tulikuwa rahisi kupata support kwa sababu pia tulikuja na mtindo tofauti, kwa sababu tulikuwa tunapiga gitaa lakini tunafanya Bongo Flava ile ile ambao wanafanya wao.
Ni Jide ndio alitaka kuingia kwenye hiyo kolabo au nyinyi ndio mlimuona Jide?
Jide, kwanza nikwambie kitu kimoja, ni naweza nikwambia alikuwa ni meneja wetu, kwa sababu wakati tunafanya albamu yetu ya Taswira yenye nyimbo kama hizo Nikupe, wa Knock Knock, ni Aje na nyingi ambazo zimetutambulisha. Jide na marehemu Brother Gardner ndo walikuwa managers. Kwa hiyo unaweza ukajua ukaona kwamba alikuwa muda mwingi na sisi, au tulikuwa muda naye mwingi, na ndio maana imekuwa rahisi kufahamiana, kujuana, kuwa marafiki karibu. Tulikuwa tunaalikana na nyumbani, tunakaribishana na ugali na kila kitu.
Hao wasanii watatu wote ni wataja, Juma Nature, Inspector pamoja na Jide, walikuwa ni wakubwa sana kwenye game na nyinyi ndio mmekuja.
Yes. Ndio. Ndio.
Kulikuwa na zile moment pale ukifika Bongo Records kukutana na P-Funk Majani ilikuwa ni shida. Hebu tupitishe kwenye story moja ambayo mshakutana nao nyinyi.
Sisi tumecheza sana na geti pale kabla tujaingia ndani. Yaani kama wiki nzima tukienda pale tunadundishwa kitenesi getini. Unajua kigonga unarudishwa na mlinzi. Bana jamaa amesema leo arekodi, au bana kompyuta mbovu. Tumeshakula sana vitenesi wiki nzima, wakati huo tumeshaibiwa mabuti, tuko na ndala sasa unajua. Kwa hiyo tukienda pale sasa tunarudishwa na getini tena mpaka mwisho wa siku imebidi tukasanda. Nikamwambia mwanangu inabidi twende kwa mshua hapa turudishe mpira kwa kipa. Kwa sababu tulikuwa tumesanda na tulikuwa tuna ndala na tunacheza na geti kila siku. Siku ambayo tumeambiwa bana leo ndo zamu yenu, ndo siku ambayo tukafanikiwa kuingia kwa mara ya kwanza hapa, lakini tulikuwa tushavaa sasa viatu nini, tushakuwa tumereplace. Unaona? Kwa hiyo pale kuna historia kubwa kwa sisi, kwa sababu ndo hatua yetu ya kwanza kama Mandojo na DOMOKAYA kuanzia pale.
Zamani mziki wote ulikuwa na Watanzania wanausikiliza au tuseme East Africa wanausikiliza.
Ndio.
Ukipiga taarabu watu walikuwa wanasikiliza, ukipiga bongo flavor watu wanasikiliza, ukipiga hip hop pia watu walikuwa wanasikiliza. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Kuna aina fulani ama watu fulani ndio wanasikilizwa zaidi tofauti na sasa zamani. Unahisi changamoto ni nini?
Haimaanishi kwamba hizi miziki mingine watu hawataki kuisikia, lakini mimi ninachoamini ni kwamba mtu anayekuwa na njaa, kama ndo kuna chips tu ndo ziko hapo, ndo hicho ndo atakachokula, hata kama alikuwa anataka yeye ale ugali. So nadhani ni wakati sahihi pia na nyinyi kutusaidia, wasibanie miziki mingine. Yaani kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha, unajua? Kila muziki una nafasi yake. Kama mapiano ikipewa nafasi, basi na Kisengeli inapewa nafasi, basi na hii Bongo Flava ile ambayo yenyewe pure Bongo Flava nayo ipewe nafasi. Sio kusema huyu bwana inatosha tumpige tu huyu au tupige tu muziki huu sasa hivi huu. Hapana, hapana. Kwa sababu muziki yote kweli ina nafasi yake. Yaani muziki sio lazima mwingine acheze, mwingine anataka muziki asikilize tu, hana haja ya kufanya kucheza. Kuna muziki ya tofauti tofauti kama unavyosema. So mimi nadhani ni changamoto ni media houses wenyewe au ma DJs ambao wanakopa wanataka lazima ufuate tempo fulani ya mdundo, ya midundo fulani ili uweze kukaa kwenye mzunguko, kitu ambacho sidhani kama zamani kilikuwepo.
Tukutakie jioni njema, tutarudi baadaye baada ya kuitazama performance ya Jide.
Na kipa banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na chie moja. Yeah.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.